Karibu tena msikilizaji, na leo tunaingia ndani zaidi kwenye chanzo kimoja tu. Ni maelezo mafupi ya kipindi fulani cha TV kinachojadili changamoto za ndoa za kisasa.
Naam.
Ni muhtasari wa kipindi cha 4, kinaitwa Pengapurano la Ukaribu, Kuwasha Tena Tamaa. Sasa lengo letu hapa ni kuchambua tu vidokezo muhimu vilivyomo humu.
Kabisa kabisa. Na chanzo hiki japo kifupi kinagusa jambo zito sana, jinsi ukosefu wa tuseme ule ukaribu wa kimwili unavyoweza kuwa kama kengele ya hatari hivi inawalazimisha wanandoa sasa kuangaliana usoni na kugundua kumbe kuna umbali wa kihisia hapa kati yetu. Alafu si hilo tu, kuna lile shinikizo pia kutoka nje, kutoka kwa jamii, jinsi ndoa inavyopaswa kuwa.
Sawa sawa. Na hapo ndipo yani tunataka kuchimba zaidi. Tuangalie hii mivutano mikubwa inayodokezwa, ule uhusiano kati ya mwili na hisia, alafu haya matarajio ya nje.
Kweli.
Je, hiki chanzo kidogo kinatupa nini hasa kuhusu ilo pengaparano la ukaribu? Ni nini hasa maana yake?
Hilo linaonekana kuwa kiini. Na chanzo kinaanza kuuliza moja kwa moja, vipi kuhusu msongo wa mawazo? Unaathirije huu ukaribu? Na hapa sidhani kama wanazungumzia msongo ule mkubwa tu wa maafa, labda.
Ah, kumbe.
Inaonekana wanadokeza hata ule msongo mdogo wa kila siku. Si unajua, makataa ya kazini, wasiwasi wa pesa, vitu vidogo vidogo ambavyo yani vinatafuna ule msingi wa ukaribu kimya kimya.
Hilo ni muhimu sana.
Yeah.
Yaani, mara nyingi tunafikiri ni vitu vikubwa tu, lakini kumbe hata haya madogo ya kila siku yana nafasi yake.
Kubwa sana.
Alafu juu ya huo msongo wa ndani, sasa kuna ile presha ya nje kama ulivyosema, hilo shinikizo la jamii. Hili linaweza kuwa nini hasa labda?
Inaweza kuwa mengi. Pengine ni yale maoni tunayosikia kutoka kwa marafiki au picha za kwenye mitandao ya kijamii, wanandoa wanaonekana wenye furaha tele.
Kweli, au hata maswali yale yasiyo ya moja kwa moja kutoka kwa ndugu na familia, si unajua?
Kabisa. Yote hayo yanaweza kumfanya mtu ajihisi kama ana kasoro fulani.
Kama mambo hayako kama yanavyotarajiwa.
Hapo sasa. Na hapo ndipo linapokuja swali jingine muhimu kutoka kwenye chanzo. Swali la matumaini kidogo. Je, mapenzi yanaweza kujengwa upya kwa juhudi za makusudi?
Juhudi za makusudi, hilo neno lina uzito.
Lina uzito mkubwa. Yaani inaashiria si kitu cha kutokea tu chenyewe. Je, chanzo kinadokeza ni juhudi gani hizi? Sidhani kama ni kwenda tu dina mara moja kwa wiki.
Sidhani, pengine ni zaidi ya hapo.
Labda ni kuwa tayari kufunguka zaidi kihisia, kuwasiliana kwa undani zaidi. Au hata kutafuta usaidizi wa kitaalamu pengine. Inawezekana kabisa. Chanzo kinaonekana kusema ndiyo, inawezekana, lakini si rahisi. Inahitaji kazi.
Hapo umegusa penyewe, na kile kichwa cha habari, kuwasha tena tamaa, kinaonyesha kuna uwezekano wa mabadiliko, lakini kuna sharti: kuweka nia na kuchukua hatua.
Sio miujiza.
Sio miujiza kabisa, ni kazi. Kwa hiyo tunaona huu mvutano mkali, si ndio?
Ndiyo.
Kwa upande mmoja, uhalisia wa maisha, msongo, mazoea, ule umbali unaojipenyeza taratibu, unavuta kuelekea kupooza mambo. Na kwa upande mwingine, ile hitaji la ndani la muunganiko wa kina linalohitaji nguvu kulisukuma.
Kabisa. Kwa hiyo tukijumlisha kutoka kwenye huu muhtasari mfupi, ukosefu wa ule ukaribu wa kimwili unaweza kuwa dalili tu, dalili ya umbali mkubwa zaidi wa kihisia.
Sawa?
Msongo wa maisha na presha za jamii zinachanganya zaidi.
Kweli.
Na swali kubwa linabaki, inawezekana kweli kuuwasha tena huo moto na inahitaji nini hasa? Kwa makusudi, haya ndiyo masuala makuu ambayo haya maelezo yanaonekana kuyaweka mezani, yanahitaji mjadala zaidi.
Hakika. Sasa, wewe msikilizaji wetu, unapoyasikia haya yote, ni wazo gani hasa linakugusa zaidi? Unaunganishaje hizi changamoto, msongo, presha za jamii, ugumu wa kudumisha muunganiko na unavyoyaona mahusiano leo?
Na tunapofikia mwisho, hebu fikiria kidogo wazo hili linalotokana na mwelekeo wa chanzo chetu.
Badala ya kung'ang'ania tu kurudisha vile ilivyokuwa zamani au kufikia kiwango fulani kinachotegemewa na jamii. Je, huenda kazi kubwa zaidi kwa wanandoa leo ni kutengeneza upya maana ya ukaribu wao wenyewe?
Kutengeneza upya, kama kuanza upya kwa namna fulani.
Inaweza kuwa njia imara zaidi ya kuziba hilo pengaparano la ukaribu kuliko kujaribu kufufua kitu cha zamani. Fikiria hilo.